Good morning my people, mambo vipi? Mmeamshwaje jamani? Kumekucha sasa. Nikuja kuwatembelea na kuwasalimia na kuwakagua hawa jamaa zangu ili nione kama wako salama na nione mwenendo wa chakula kama unaendelea vizuri. Ninaona wanakichangamkia sana chakula cha kuchanganya, ingawa tunawachanganyia na grower pia, lakini ndo wamekuwa watundu saa hizi kupitiliza. Mungu ni mwema. Hapa sasa hivi walipo ninawapatia dawa ya Elovet na dawa ya Astrisul ambayo ni dawa ya coccidiosis, lakini pia inatibu mafua, inatibu typhoid. Kwa hiyo hapa ni 2 in 1. Lengo ni kuwakinga tu na typhoid na hiyo ya mafua. Lukuya, unapoona kwamba kuku wako amekaa kwa kipindi fulani na hawana shida yoyote, au ukaona dalili ya kuku mmoja anatoa kinyesi cha labda cha typhoid au kinyesi cha coccidiosis, ni vizuri ukamtibu yule, lakini ukamtenga, alafu wale wanaobaki ukawapa ile dawa nao wote, kwa sababu unavyowapa ile dawa kwao inakuwa kama kinga. Sio kama naeleweka. Unavyowapatia ile dawa kwao inakuwa kama kinga. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwatenga pale wanapougua baadhi yao, lakini unapowatenga pale unapowatibu wale ambao wanaugua, wale walio wazima nao unawapa ile dozi ili kuwakinga kwamba wamekuwa wakiishi pamoja. Yawezekana wamechelewa tu kuwa attacked, lakini pengine ipo njiani na wenyewe inakuja kuwasumbua. Kwa hiyo unawatenga wale ambao wanaugua, alafu unajaribu kuwakinga wale ambao bado hawajaonekana na dalili za huo ugonjwa, ili kwamba baadaye isije ikaonekana sasa ni wagonjwa wanakuwa wengi na wanakuchanganya, wakati ungeweza kuzuia wakati ule ulipoona dalili kwa wachache ambao wameonekana. Kwa hiyo sasa unawatibu wale, wakati unaona sasa washaanza vurugu, na huyo ni kishingo, washaanza vurugu zao za kama kuku wa kienyeji kupenda kuning'inia juu. Unaona sasa huyu anachotaka kunifanyia huyu. Go back, go back. Naomba mnielewe sana ndugu zanguni. Unapoingia bandani ukagundua kuna kuku ana changamoto, wakati unashughulika kumtibu yule kuku, basi wewe hakikisha wale wengine ambao ni wazima unawapa pia hiyo dawa ambayo unatumia kuwatibu wale ambao tayari wameshakwisha athirika. Unavyowapatia hiyo dawa, wale ambao tayari wamekwisha athirika wanatibiwa, lakini hao ambao hawana dalili za kuathirika, hawa wanakuwa wanapata ile dawa kama kinga kwao, na hivi itakuwa ni unafuu kwako. Hawatakuja kuwa attacked tena na huo ugonjwa kesho, kesho kutwa, miezi miwili mitatu ijayo, watakuwa wako salama sana. Nafikiri mnanielewa eti ndugu zanguni eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo tunafanya, tunajaribu kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Tunatibu at the same time tunakinga. Sawa wadau? Ya, hilo ndo hasa limekuwa lengo langu. Kwa hiyo nimekuja hapa niwakague hii asubuhi, nione maendeleo yao na bata wangu hao wakubwa, yani wanakuwa bata my dear. Huyo mweusi huyo alikuwa mdogodogo kweli, lakini na yeye ni anakuwa kweli kweli. Kuna wawili majike hapa na wawili madume. Lakini sasa hata hawa weupe wako watatu. Hata sijui jike mwingine yuko wapi hapa, kwa sababu na wenyewe wanakuwa vizuri mno. Na huwa wanakaa pamoja. By God's grace, jana Kwa neema ya Mungu jana nimepata tena bata wengine kama hawa tena wawili, temba na jike, lakini ni mbegu kubwa kwa maelezo yao, ni mbegu kubwa. Lakini mimi naona tu kama wako hapa sawa na hawa, na hawa pia naona kama ni mbegu kubwa, maana midume yake ni mikubwa mikubwa kweli kweli. So namshukuru Mungu. So nitakuwa na vifaranga sasa au makinda 6. Tutaona huko mbele ya safari. Unaona bwana? So wanaendelea vizuri sana. Na wenyewe wanarespondi chanjo, wanarespondi pia tiba, hawana shida kama ambavyo mnawaona wametulia kabisa. Hawana shida, hawana mbambamba. Hawana shida, hawana mbambamba. Wako vizuri kabisa. Kwa hiyo fuatilia maelekezo hayo ambayo nimekupatia ili kwamba uweze kuepukana na haya matatizo. Nimesema hii dawa ya Astrisul nimeeleza, lakini hata kwenye nani, kwenye video moja pale. Hii dawa ya Astrisul inasaidia sana kutibu typhoid, lakini inasaidia sana kutibu coccidiosis. Sasa coccidiosis ugonjwa wa riski sana, ni hatari sana coccidiosis, kwa sababu ni ugonjwa ambao kwanza unasababishwa na virusi vya coccidia au coccidia. Naongea kwa Kiswahili coccidia. Unazalishwa na wadudu wanaoitwa au wanaotambulika kwa jina la coccidia. Na hawa coccidia wakiingia tumboni baada ya kula ule uchafu, kwa sababu ni uchafu ndo wanapatikana kwenye uchafu ambao unakuwa bandani. Baada ya kuingia kule tumboni, wana sehemu zao kuu mbili ambazo wanakwenda kuzishambulia kwa huyu kuku. Ndani ya tumbo la kuku kuna vitu vinaitwa kama nini? Appendix fulani, kidole tumbo. Kuna vikucha viwili mle ndani kama ni vidole tumbo hivi viwili. Kwa hiyo wanakwenda kushambulia vile. Alafu kuna wengine, aina nyingine ndani ya coccidia kumegawanyika makundi mawili. Aina nyingine inakwenda kushambulia utumbo ule mwembamba. Kwa hiyo kwa pamoja au at once wanashambulia sehemu hizo mbili, na kila aina ya wadudu wanaenda kwenye eneo lao. Kwa hiyo kuku akianza kuugua ndo maana wanakufa kwa haraka sana. Hii coccidiosis ukichelewa tu ukaichukulia poa, wanakufa kwa haraka sana, kwa sababu kitu cha kwanza kabisa wanaenda wanashambulia utumbo na hivyo vidole tumbo ambavyo ndo vitu vya ndani tumboni. Unajua hata binadamu ukishaona umeshambulia vitu vya tumboni ukaambiwa hii ni figo, tayari unahisi tu kwamba sasa mimi maisha yangu ndo yamekwenda hivyo, unaona? Kwa hiyo ndo maana unaua sana huu ugonjwa kama ukichelewa kuubaini bandani kwako. Ugonjwa huu haukai sana, unaua haraka sana. Na tunaelewana jamani? Kwa hiyo ni vizuri ukawa makini sana kuchunguza vinyesi vyao. Ni vizuri ukawa makini sana kuchunguza vinyesi vyao. Nisema wanaisaidia brown, lakini pia baadaye wanakuja wanajisaidia damu. Na kwa nini wanajisaidia brown baadaye damu? Kwa sababu hawa wadudu wanaenda kujeruhi viungo vya ndani vya tumbo. Kwa hiyo vidonda donda vya mle ndani ndio vinasababisha watoe kinyesi cha brown, kwa sababu wanashambulia utumbo. Unanisikia? Sasa baada ya hapo sasa vidonda wakizidi kuvichimba ndio unakuta kuku anapata kinyesi chenye damu. So ni muhimu sana kufuatilia ugonjwa kama huu, sio wa kuuchelewesha wala sio wa kuuchekea. Na kitu kingine ni kwamba uhakikishe tu unapowapa hiyo dawa unaipima kipimo ambacho kiko sawa, ili isiwe underdose wala isiwe overdose. Unanielewa? Mimi kwa mfano nikienda dukani wakiniambia dawa hii unawapatia kijiko cha chakula vijiko viwili kwa lita 20, mimi naweka vitatu. Hakika nakwambia ukweli, mimi huwa mara nyingi nakuwa one step ahead. Yeah. Mimi nakuwaga one step ahead kwa sababu huwa siamini sana hata wale wenyewe watu wa dukani, kwa sababu wengi pale wamewekwa kuuza, sio kwamba ni wataalamu, unaona. Kwa hiyo sometimes unaweza kukuta ni underdose. Na kama ni underdose ndio utakuta ugonjwa unatibu hautibiki. Unatibu hautibiki. Unashangaa mbona nimewapa? Yule madam alisema nimpe Amprolium, mbona nimewapa? Mbona nimewapa? Kumbe Amprolium umewapa na imebaki ndani. Haujatumia kipimo kinachotakiwa. Inatakiwa iishe before 5 days au 5 days iishe. Yaani siku 5 iwe imeisha hiyo dawa, kama ni Amprolium, kama ni nini, siku 5 iwe imeisha. Meaning lazima uwape dawa iwakolee.
Na upate results. Ukiwapa tu siku ya kwanza, siku ya pili utaona vile vinyesi vinaanza kubadilika na utaona wanaanza kuchangamka vizuri. Kumbuka tu lazima uwape na vitamini. Unapowapa asubuhi, kwa mfano kama wanaumwa, usichanganye na vitamini, wape antibiotic peke yake. Alafu wakimaliza ile intake ya dawa ya asubuhi, maji ya mchana wawekee vitamini peke yake. Unanielewa vizuri? Ninamaanisha kwamba narudia kwa upole sana, kwa spidi ndogo ndogo sana ili unielewe. Kwa kawaida kuku dozi anapata mara moja kwa siku. Saizi asubuhi si ndo tumeamka, vyombo vya maji ndio hivi vichafu. Tunatakiwa tukusanye tukavioshe. Tunavyoenda kuviosha tukivirudisha hapa, tunaweka dozi ya typhoid asubuhi hii Astisul. Hawa kwa sababu hawaumwi, tunaweka dozi ya typhoid, tunaweka DCP, tunaweka na vitamin. Lakini wote hawa wangekuwa wanaumwa ile titititi wanaumwa, yani unaona kabisa kuku hachangamki, kuku hivi, kuku hivi. Usichanganye vitamini na nini na nini. Asubuhi hii hivi umeamka, unaosha vyombo vyako, unawajazia maji, unaweka dawa ile peke yake ili ikaanze kupambana mapema sana. Unaweka ile dawa peke yake. Alafu maji mpaka mchana sio wamemaliza, unakuja kuwaongezea, unakuja kuwawekea maji. Pale unapokuja kuwawekea maji mchana ndo sasa usirudie dawa, dawa ni asubuhi tu. Wakimaliza mchana ule, wewe unakwenda kuweka sasa vitamini. Kama ulitaka kuweka na DCP, basi unaweka vitamini na DCP yako. Umenielewa vizuri? Kama wanaumwa, lakini kama hawaumwi unaweza ukachanganya tu yote kwa sababu unafanya tu kama kinga. So mimi hapa kwa sababu nafanya kama kinga, nachanganya tu zote. Lakini kama wote wangekuwa wanaumwa, yani nimepigwa banda zima wanaumwa, nawapa asubuhi dawa peke yake ile antibiotic ili ikafanya kazi vizuri. Alafu mchana ndo nawawekea hiyo vitamini, nawawekea na nini? Nawawekea na DCP. Na DCP ni muhimu sana bwana, kuku kumfikisha kwenye level hii, alafu usikie anaanza kuanguka anguka tu. We, sio mchezo bwana. Sio mchezo hata kidogo, yani inauma. Inauma mno. Kuku kufika umri huu afu anakufa tu, we. Hata machozi anaweza kukutoka kwa kweli. Hata machozi anaweza kukutoka. Kumlea kuku kufika umri huu ni yani it's very expensive. Very expensive, ni gharama mno. Sio kitu cha kukichekea chekea. Kwa hiyo jitahidi kuhakikisha unacheza na dawa, unacheza na vinyesi vyao, unacheza na hali zao, yani chunguza kuku wako ili isiwe kila siku. Unajua ukicheza kwa mfano yuko coccidiosis au typhoid, hey, wacha nikwambie, ugonjwa wote wa kuhara unamaliza sana nguvu binadamu, kiumbe chochote kile. Sasa kama unamaliza nguvu alafu hali alafu anywi maji, maidia, kila siku asubuhi unaokota watano, kesho asubuhi unaokota 10, kesho kutwa unaokota usifanye mchezo. Wanadondoka, utafikiria mwanga kaja akakuwekea kitu hapo. So lazima uwe makini wewe mwenyewe. Samahani kama mtaona naongea kwa ukali, hapana, ni sauti yangu mimi, nina sauti kali. So lengo langu tu ni kukusisitiza, chunguza kuku wako, chunguza vizuri ili usipate hasara, ili usipate vifo katika umri ambao wewe umeshavuka kabisa danger zone. Tunaelewana? Yeah, umeshavuka danger zone. Don't allow that. Don't allow that. Usiruhusu kabisa yani. Mimi nawapenda sana jamani. Mungu awabariki. Ninakusihi tu uendelee kushare, kusubscribe, subscribe tafadhali. Ninakuomba sana usubscribe. Nipo chini ya miguu yako, ninakuomba usubscribe tafadhali, tafadhali. Nawapenda sana jamani. Nawapenda sana. Mungu awatunze na muwe na asubuhi njema.